Matungu MP Peter Nabulindo has called on the Directorate of Criminal Investigations (DCI) to urgently probe what he describes as a deliberate targeting of the family of former Matungu MP David Were. Speaking at Were's home, Nabulindo said the family appears to be under sustained attack. Hannington Were, son of the former MP, was recently buried after he was killed by unknown assailants in Kisumu last month under unclear circumstances.
Hapa niko kwa boma la former MP wa Matungu constituency. Sasa imeonekana ni kwamba familia ya Mheshimiwa David Were inakuwa targeted deliberately. Ni kama kuna mtu ako mahali ana kisasi na familia ama kuna kisasi na mheshimiwa, ndio unaona mheshimiwa anakuwa targeted na familia yake.
This follows a 2023 attack on David Were himself in which he was seriously injured. While the former MP was still recovering, his eldest son was targeted and murdered at his home. 4 months later, another son was also attacked and stabbed in the heart.
Mwaka wa 2023 mheshimiwa mwenyewe alivamiwa na watu wasiojulikana akiwa tu katika mazingira yake na akaumizwa, alionekana ni kama ameachwa akiwa nusu maiti. Na wakati ambapo anapata nafuu hivi, yeye pia alikuwa targeted akiwa kwa nyumba yake. Miezi 4 baadaye tena kijana ambaye anafuata huyo mwenye ameuawa na ndugu yake mdogo pia watu wakamvamia akiwa kwa nyumba yake na akadungwa kisu. Hakuna hata mtu mmoja ameshikwa. Kwamba Kenya hii iko na serikali ambayo iko na DCI ama ni DCI kazi yao ni kutafutana na watu wa chang'aa. Mambo kama haya ndio DCI inatakana kuwa saa hii inashughulika. Kama saa hii mheshimiwa anatakana kuwa amepata ripoti kwamba mtu ambaye aliumiza kijana yako ni fulani na tumemshika. DCIO wamelala usingizi, na security organ zote waweze kutafuta wale watu ambao wana target familia ya mheshimiwa, na hakuna kitu yoyote ambayo inafanyika upande ya serikali. Itakuwa aje? Ni kwamba sisi kazi yetu ni kuokota maiti kuja kuzika.
Vijana wangu wawili wameuawa mwaka huu, na kuanzia wakati huo mpaka huu hakuna mtu ambaye ameshikwa.
Reporting for Tandao TV News Outlook at 1 p.m. from Kakamega County, I'm your reporter Michael Sifuna.